Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Siku moja tai alikuwa akitembea kando ya njia na akakuta bakuli zuri likiwa limeachwa chini. Alishangazwa na hakuamini kwamba bakuli zuri kama hilo lingekuwepo popote duniani. Ghafla bakuli likamwambia tai, "Jina langu ni Zuri, mimi ni bakuli hodari yenye nguvu za kimiujiza. Nina uwezo wa kubadilisha uwe mrembo kwa sababu mimi ndiye Mungu wa urembo. Nimebariki maelfu ya ndege na wanyama kwa urembo. Hii hapa, chukua kinywaji changu na utabadilika kuwa ndege mrembo na mwenye kuvutia. Leo pekee nimebariki ndege wengi, mfano kifaru, popo, flamingo, bata mzinga, sungura na wengine, kila mmoja akiwa na urembo wake wa kipekee." Tai akampa Zuri mtizamo wa kutilia shaka na akakunja kichwa chake kwa shingo ndefu na kisha akapiga mlio. "Sikukuamini wala sikukutegemea. Unataka kunidanganya na kuniumiza kwa njia yote unaoweza." Bakuli akamjibu tai, "Ah, jamani, mimi sio mwovu au chochote kama hicho. Usipuuze nguvu yangu. Kweli nataka kukufanya uwe mrembo." Tai akasita kwa muda, kisha akasema kwa sauti ya madharau, Basi nipe dakika moja, sawa? Nahitaji kwenda kwa ndege uliowataja. Ngoja niende, nitarejea mara moja." Yule tai aliondoka haraka na kwa wepesi sana. Alipofika kijijini akagundua kuwa wengi wa ndege walikuwa wamepata sura mpya, wakawa warembo wa kupendeza. Ala, Zuri alikuwa sahihi. Baada ya yote, alifikiria moyoni mwake. Kwa upesi sana akarudi kwa Zuri, ila Zuri hakuwepo tena. Alipotizama nyuma, aliona Zuri akififia hewani. Akapiga kelele, "Hapana, subiri, usiondoke bado. Tafadhali, nifanye niwe mrembo, nipe nafasi nyingine tafadhali." Hata hivyo Zuri alififia kabisa akisema, "Umechelewa sana, tayari umepitwa na fursa ya dhahabu. Hukuelewa tu, lakini nilikwambia jina langu ni Zuri, ambalo hukuelewa maana nyingine ni fursa. Mtu yeyote akipitwa na fursa hatoipata tena, kwa sababu fursa huja, lakini mara moja tu. Kwaheri sana tai." Yule tai kwa ghadhabu na hasira alijitupa chini kwa maumivu na kwa uchungu. Mara ngapi tumepoteza fursa katika haya maisha yetu kwa sababu ya shaka zetu, hofu, kukosa utulivu, kusita na mara nyingi kuahirisha. Maisha hutoa fursa kwetu sote, lakini sio wote hutumia zile fursa kuimarisha maisha yao. Baadhi ya fursa huja zikiwa zimejificha kwenye mararu na sura mbaya isiyopendeza. Ukikosa kutizama kwa jicho la tatu, utapoteza fursa nyingi sana. Hakuna mtu atakayekwambia kwamba hii itabadilisha maisha yako, chukua. Mara nyingine tunajisikia wenye kiburi sana kukubali wakati fursa inapoletwa au inapojiri au inapokuja. Lakini baadaye tunatambua baada ya kupoteza ile fursa. Fursa haibishi mara mbili, ni nadra sana. Hakuna kitu kibaya zaidi ya kupoteza fursa ambayo ingebadilisha maisha yako daima dumu. Kamwe usipoteze fursa yoyote. Zichukue na kuzitawala fursa unazokutana nazo. Tofauti yako na mwenzako ni kuwa wewe ulikosa kutambua fursa, mwenzako akazichukua kwa mikono miwili. Leo maisha yake yamebadilika, wewe upo pale unasubiri.
Nihitimishe kwa maandiko Mhubiri 9:11. Tena nimeona kitu kimoja hapa duniani, kwamba wenye mbio hawafaulu katika riadha, wala wenye nguvu hawashindi vita. Wenye busara hawapati chakula, wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapandi vyeo. Lakini wakati wa bahati au fursa huwapata wote pamoja. Wakati na fursa.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.